Sekta ya ulinzi binafsi nchini TSIA kimelaani mauaji ya askari polisi wanane yaliyotokea wilayani Kibiti mkoani Pwani na kuliasa jeshi la polisi nchini kubuni mbinu mpya za kukabiliana na mauaji mkoani humo. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa chama hicho Felix Kagisa wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Mwanza. Taarifa zaidi na Amicus Butunga.
Siku moja baada ya askari polisi wanane kuuawa wilayani Kibiti mkoani Pwani na watu wanaodhaniwa kuwa majambazi, mwenyekiti wa chama cha sekta ya ulinzi binafsi nchini TSIA Felix Kagisa amelaani vikali mauaji hayo.
Waswahili wanasema mwenzio akinyolewa basi na wewe andaa maji. Kwa hiyo tunaungana na Inspekta wa Jenerali wa Polisi kwa kulaani matendo au mauaji ambayo yamefanyika huko Mkuranga. Kusema kweli, kwanza tunampa pole sana Inspekta Jenerali wa Polisi kwa kuwapoteza wapiganaji wake,
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Mwanza, Kagisa ameitaka jamii kuwafichua watu wanaojihusisha na mauaji hayo,
kwa sababu majambazi wengine wanakaa katika raia ambao tunakaa nao, na sisi kwa sababu tuko uraiani tutashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba taarifa za muhimu ambazo zinatakiwa kufanikisha zoezi la kuwakamata zinapatikana.
Rai ikatolewa kwa jeshi la polisi nchini.
Unajua wahalifu wana mbinu nyingi sana, lakini uhalifu kama huu unapotokea ndio mwanzo wa sisi na sisi kutafuta mbinu zaidi za kuweza kupambana nao, kwa sababu kila siku mbinu mpya zinabuniwa na hawa wauaji. Kwa hiyo sio wakati sasa wa kukaa na kubweteka, bali ni kuhakikisha kwamba tunatafuta mbinu za kuweza kupambana na huu uhalifu ambao unaendelea.
Tahadhari kwa makampuni ya ulinzi nayo haikusaulika.
Hasa hasa katika kipindi hiki cha sikukuu, tuwe makini sana na sehemu zetu ambazo tunafanya kazi, kuhakikisha askari wetu ambao wanakwenda kufanya kazi katika malindo wawe makini kuweza kutambua hali ambayo sio ya kawaida katika malindo yao, na watu ambao wanawashukia kutoa taarifa mara moja, ili kwamba sheria au taratibu za kuwakamata ziweze kutafutwa.
Baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani katika siku za hivi karibuni yamekumbwa na wimbi la mauaji ya askari polisi, ambapo juhudi za dhati zinahitajika ili kutokomeza mauaji hayo. Amicus Butunga, TBC Mwanza.